Umbali wa kilomita 228 kutokea Tabora ndio hapa nilipo, kwa maana niliposimama. Mtazamaji, karibu sana. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Ni mwendelezo wa taarifa kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mara hii tukiutazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR na tupo kipande cha tano. Hapa ni Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Karibu sana tukiutazama mradi huu, na hiki ni kiwanda cha uzalishaji wa mataruma katika kipande hiki cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kinapatikana katika kipande kidogo cha pili. Kumbuka kipande hiki cha ujenzi kimegawanywa katika vipande vidogo vidogo vinne. Tuko hapa kutazama kazi inavyoendelea. Karibu sana mtazamaji. Na mtazamaji, katika kutazama kile ambacho kinafanyika katika kiwanda hiki ambacho kina mchango mkubwa sana na muhimu katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, hasa kipande hiki cha tano, kwa maana ya kuzalisha moja kati ya rasilimali muhimu kwa maana ya mataruma ambayo yanatumika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, hasa kipande hiki cha Mwanza mpaka Isaka. Naungana na mhandisi Kavishe kutoka kampuni ya CCECC ambayo ndio mkandarasi anayetekeleza mradi huu kwa kipande hiki cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Mhandisi, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Shukrani sana. Kwanza kazi inakwenda vizuri bila shaka, sivyo?
Kabisa kabisa.
Sawa. Na sisi tunafurahi kusikia hivyo, na bila shaka mtazamaji naye anafurahi, kwa maana ya Mtanzania ambaye anatutazama hivi sasa. Mara kadhaa tumekuwa hapa na tumetazama kazi inavyoendelea. Mara ya mwisho tulikuwa hapa wakati ambapo ujenzi ama utengenezaji wa kiwanda hiki ulikuwa katika hatua zake za mwishoni mwishoni kabisa, na mtazamaji akipenda kufahamu mpaka sasa hivi tuko wapi kwa maana ya utengenezaji wa kiwanda chenyewe.
Kwa sasa kiwanda cha uzalishaji mataruma kimekamilika kwa 100% na uzalishaji umeanza, kwa maana kwamba ukubwa wa kiwanda kwenye uzalishaji ni mataruma 1600 kwa siku, sawa na kilomita 1 ya utandikaji reli ambapo zitakuwa zimeenda site. Kiwanda kama kiwanda sasa hivi uzalishaji kimefikia 5% ya uzalishaji. Kimefikia 5% ya uzalishaji, kwa maana kwamba mahitaji ya section nzima, kipande kizima cha tano cha reli ni slipa zaidi ya 500,000. Na kwa sasa tumeshafikia 5% uzalishaji kuelekea uzalishaji kamili. Slipa zetu ambazo zinazalishwa hapa ni slipa za aina kuu mbili. Slipa za njia kuu kwa maana kwamba main line na slipa za madaraja ndio ambazo zinazalishwa hapa.
Sawa. Umesema ni 5% hivi sasa, na hii 5% ni sawa na mataruma mangapi ukilinganisha na idadi ile yote ambayo umeitaja
Ni takribani mataruma 30,000
ambayo imekwisha kuzalishwa mpaka sasa hivi, na ni kipindi cha muda gani tangu mpaka kufikia sasa?
Ndio. Ni takribani miezi miwili.
Sawa sawa. Kwa idadi ya mataruma 500,000 umesema, kwa maana ya kipande kizima. Mtazamaji, kwa hesabu hiyo tu maana yake ni kwamba kama ndani ya kipindi cha miezi miwili kiwanda kimekwisha zalisha 5% ya mataruma yote, kwa maana hiyo basi katika kipindi cha miezi 10 hivi, kwa hesabu za haraka haraka, kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha mataruma yote ambayo yatahitajika kwa kipande kizima hiki chenye urefu wa kilomita 341. Sawa mhandisi, bila shaka hapana shaka hata mtazamaji ambaye anatazama kwa maelezo hayo, maana yake ni kwamba tuko hatua nzuri katika wakati huu ambao hata maendeleo ya ujenzi kwa maana ya kipande kizima yanakwenda vizuri. Sasa mara baada ya kutuambia hivyo kwamba tayari 5% ya mataruma yote tumekwisha yazalisha, sasa hivi hapa tulipo sasa hivi nini hasa ambacho kinafanyika?
Kwa sasa ambacho kinaendelea ni uzalishaji. Kama leo tayari tumeshafanya uzalishaji. Hatua ambazo zipo kwa saizi kama unavyoona, wafanyakazi wapo katika hatua tofauti tofauti za uzalishaji. Kwa maana kwamba taruma kama taruma mpaka unaliona pale site limewekwa kwenye reli, limelazwa kwenye tuta, linapitia hatua mbalimbali za uzalishaji. Kuna hatua kadha wa kadha mpaka kutuwezesha sisi kupata lile taruma pale ambapo unaliona lipo.
Haya, asante sana, asante sana engineer. Mtazamaji, hadithi ya uzalishaji wa mataruma inaishia hapo kama ambavyo ameeleza engineer Kavishe hapa, na kutokea hapa takuonyesha, utatazama mahala ambapo mataruma yanahifadhiwa mara baada ya kuzalishwa, na baadaye takuonyesha moja kati ya ushuhuda wa hatua kubwa ambayo imekwisha fikiwa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka, kwa maana ya matumizi ya mataruma ambayo yanazalishwa hapa.
Tanzania ya neema, Tanzania yangu, nakupenda na kuombea. Oh, Mola akulinde, alinde mipaka yako, akulinde, linde anga lako na ardhi yako Mola.
Na mtazamaji, tunaendelea katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka chenye jumla ya kilomita 341 kikiunganisha mikoa ya Mwanza, Simiyu, Shinyanga. Mikoa mitatu hiyo ndio ambayo inaguswa na kipande hiki cha ujenzi. Tuko kama ambavyo nilikwambia, tutasogea katika eneo ambalo tutajionea matumizi ya mataruma ambayo yanazalishwa na kiwanda ambacho umetoka kukiona, na hapa naungana na mhandisi kutoka CCECC Nyanda. Kazi inakwenda namna gani hapa? Kazi kama ambavyo inaonekana, bila shaka mambo ni mazuri.
Yes, nashukuru ndugu mtangazaji. Kama mnavyojionea kazi inaendelea, hakuna kulala. Kazi inakwenda vizuri kabisa. Uzalishaji wa mataruma unaendelea, watu kazi zinaendelea site, upande wa madaraja, upande wa tuta. Kwa hiyo tunashukuru kazi inaendelea. Tunashukuru na serikali pia inaendelea kufanisi pesa, kazi inaendelea.
Sawa. Tukitoka kwenye simulizi ya kile ambacho kinafanyika kwenye kiwanda kile cha mataruma, tumeona mataruma yanavyozalishwa na mara baada ya pale tukajionea eneo ambalo yanahifadhiwa. Kutokea pale na hapa ambapo tunashuhudia tayari kazi ya mataruma haya inaonekana yanafika namna gani hapa?
Yes, nashukuru. Kwa namna ambavyo mlivyoona mataruma yanatunzwa pale baada ya kuzalishwa, tunazo namna mbili kuu za kufikisha mataruma haya sehemu husika ya ujenzi. Namna kuu ya kwanza ni kutumia reli yetu ya kati ambayo inajengwa iko pembeni na tuta letu kubwa la SGR. Kwa hiyo mataruma haya yatachukuliwa pale eneo kubwa la kutunzia karibu kabisa na kiwanda na yatawekwa kwenye zile wanaita flat wagon na kusafirishwa moja kwa moja mpaka kwenye tunaziita temporary storage za site kwa ajili ya matumizi. Njia ya pili kuu ni kutumia barabara. Tunazo barabara za mradi, kwa hiyo tunazo gari za kubeba mataruma haya ambayo yatatoka sehemu ya kuhifadhia karibu na kiwanda na kuletwa sehemu ya ujenzi.
Sawa. Mfahamisha sasa mtazamaji apate kufahamu. Hapa tunaona ni kipande ambacho tayari tumekwisha anza kutandika. Ni urefu gani ambao tumekwisha tandika mpaka sasa na kazi yenyewe inakwenda namna gani? Tunategemea tunaendelea ama
Nashukuru. Kipande hichi unachokiona ni kipande cha matayarisho. Kwa kawaida kazi za ujenzi haziwezi zikaanza kabla ya kufanya majaribio machache. Kwa kipande hichi unachokiona ni kimita 100. Hichi ni mahususi kwa ajili ya trial. Baada ya hichi kipande kuonekana kiko vizuri, kwa sasa tunaanza kwenda kufanya katika eneo kubwa.
na tunategemea sasa, kwa sababu umesema haya ni matayarisho tu, tunategemea kazi yenyewe hasa ya utandikaji wa reli, kwa sababu tunaona eneo kubwa tuta limekwisha kamilika. Tanzania ni kazi ya kutandika.
Na nashukuru. Kama unavyoona nilivyokuambia, kazi za ujenzi zina hatua. Hatua hii ikishakuwa tayari, tunatarajia mwezi ujao tutaanza rasmi sasa kazi ya utandikaji wa reli.
Kwa faida ya mtazamaji, hebu tupitishe tu kidogo kwenye hiki ambacho kimefanyika hapa, hatua zote mpaka tunaona hapa tulipo na hatua ambayo inafuata baada ya hapa.
Ya sawa sawa. Kama unavyoona kipande hichi hakikuanza tu kama hivi, kina hatua au stages mbalimbali zinazopitiwa ili kufikia hatua ya mwisho kabisa kabisa ya utengenezaji wetu wa reli yetu ya standard gauge. Hatua ya kwanza kabisa ni uundwaji wa tuta. Kwa hiyo unaliona tuliposimama hapa ni juu ya tuta, lazima tuhakikishe kwamba tuta hili limeundwa kadiri ya standards ambazo zimewekwa. Baada ya tuta hili kukamilika sasa kufikia level ya juu, kuna layer ya juu kabisa ambayo ni special ambayo tunaita kokoto unga au kwa kitaalamu wanaita subballast. Baada ya layer hii kuwekwa, inawekwa kwa sentimita 25, lakini mwanzoni itawekwa kwa sentimita 30. Baada ya kupata mshindilio itashuka mpaka kufika sentimita 25. Baada ya layer hii muhimu kabisa kukamilika, zoezi linalofuata sasa ni uwekaji wa kokoto au tabaka la kwanza la kokoto.
Tabaka hili la kwanza la kokoto linawekwa punde tu baada ya kuhakikisha kwamba tabaka hili la chini ambalo ni la subballast ambalo nimesema limekamilika na limekaguliwa vizuri. Baada ya hapo sasa tunaanza utaratibu wa kuweka ile ya kwanza ya kokoto. Layer hii inawekwa kwa unene wa sentimita 30, lakini katika awamu mbili tofauti, awamu ya kwanza na awamu ya pili. Baada ya ukamilishaji wa hii awamu ya kwanza au tabaka la kwanza la haya kokoto, tayari sasa inatupa nafasi ya kuanza kuweka hizi mataluma yetu ya zege. Mataluma haya ya zege kama mnavyoyaona hapa chini, yamekaa yametulia, ni kwa sababu yana uwezo wa kubeba kilo nyingi. Yenyewe tu kama yenyewe yana kilo 360. Kwa hiyo ni madhubuti kabisa. Baada ya kuwekwa, hayawekwi kwa mkono pia, yanawekwa kwa mashine maalum ambayo tunaita sleeper laying machine. Kwa hiyo inachukua hizi inaziweka katika nafasi kadiri ambavyo inatakikana. Baada ya hapo sasa kuhakikisha kwamba hizi mataluma yetu ya zege yamewekwa katika nafasi vizuri, tayari yanatupa nafasi sasa ya kuweza kuweka reli. Reli zetu zitakaa juu ya haya mataluma. Baada ya reli yetu kukaa juu ya mataluma, tunahakikisha kwamba pia reli yetu inakuwa ina vifungashio, kwa maana tunaita fasteners, kwa sababu hii reli haiwezi kukaa yenyewe, ni lazima ishikiliwe vizuri na mataluma. Kwa hiyo kuna vifungashio maalum viko pale, kazi yake ni kushikilia reli na taluma, kuhakikisha kwamba vinakaa vizuri kuweza kupitisha reli yetu ya SGR. Baada ya hatua hiyo sasa, hatua inayofuata ni uungwaji wa reli, kwa maana ya reli yetu hii haitumii vifungashio kwa maana ya joint, hazina joint. Reli yetu hii inaungwa moja kwa moja. Tunayo mitambo maalum ya kufanya hii kazi. Kuna mashine zinazotumika kuunga hii reli. Hii yote ni kuhakikisha kwamba reli hii inakuwa iko vizuri, kwa maana ina imara na uwezo wa kupitisha mizigo mikubwa, pia na comfortability kwa maana ya usafirishaji wa abiria. Baada ya kumaliza hatua hiyo, basi tabaka la pili la kokoto litakuja. Litawekwa juu kuhakikisha kwamba linakuja mpaka linafikia level ya juu kabisa ya haya mataluma yetu ya zege. Baada ya kukamilika hilo zoezi, zoezi linalofuata ni zoezi la kuhakikisha kwamba maintenance zinafanyika, kwa maana kuhakikisha parameters zote za reli yetu zinakuwa vizuri. Kwa hiyo kuna kufanyika inspection maalum kuhakikisha vipimo vyote viko vizuri. Zoezi hili linaenda sambamba na ushindiliaji wa reli, kwa maana ya wanasema kitaalam tamping. Itashindiliwa vizuri kuhakikisha kwamba inaweza kuhimili mikiki mikiki yote ya usafirishaji wa abiria na mizigo.
Sawa. Umetaja hapo, wakati unataja hizo hatua mbalimbali, umetaja kuna matabaka, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, ni kama matabaka matatu hivi ya kokoto. Kuna tabaka la kwanza subballast, alafu ambalo ni kama umelitaja kama ni kokoto ambazo zilikuwa kama unga unga hivi. Alafu baadaye kuna matabaka mawili ambayo yanafuatia juu yake, kwa maana ya tabaka la kokoto la kwanza ambalo linafuatiwa na mataruma, alafu baadaye baada ya kutandika tuna tabaka lingine la kokoto la juu. Reli ya kisasa, ujenzi wa reli ya kisasa si kitu kigeni tena kwa Watanzania, kwa maana ya kwamba haya mambo watu wamekuwa wakiyasikia kwa miaka sasa. Lakini bila shaka kuna wapo ambao pengine haya ni mambo mageni ama ndio kwanza wanayasikia sasa hivi. Hebu kwa faida tu ya yule ambaye hafahamu, tufahamishe haya matabaka tofauti tofauti ya kokoto. Kwanza kokoto zina kazi gani hapa na kwa nini tunakuwa na matabaka tofauti tofauti hayo ya kokoto?
Yes, nashukuru ndugu mtazamaji. Umuhimu wa haya matabaka unapatikana kwenye namna ya usafirishaji wa mzigo, kwa maana reli inayopita juu ni lazima ihakikishwe kwamba mzigo wake unasafirishwa vizuri kutoka kwenye reli kwenda kwenye mataluma kwenda kwenye kokoto zetu na hadi kufika kwenye msingi ambayo ni natural foundations. Kwa hiyo hii imedesainiwa vizuri kabisa kwa maana ya kuhakikisha kwamba kokoto hizi ambazo ni tabaka la kwanza na la pili zinapokea ule mzigo ambao ni mzigo mwendo, kwa maana wanasema dynamic load. Ile dynamic load ikishapokelewa na hizi kokoto zinatumwa sasa kwenda kwenye ili tabaka la subballast ambayo tunasema kokoto unga, tayari kupelekwa sasa kwenye msingi wetu kwenda chini kabisa.
Sawa sawa. Kazi zingine za kokoto ambazo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiwaza hivi, kwa nini kwenye reli kuna kokoto hizi tu ambazo tunaziona juu ukiacha haya matabaka mengine?
Nashukuru. Kazi nyingine ya kokoto ni kuhakikisha kwamba maji hayatuami kwenye reli yetu hii, kwenye tuta letu hili. Maji yatakapofika tu, maji kama ya mvua yaondoke, yasikae, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ya miundombinu hii ya usafirishaji ni maji. Kwa hiyo maji tunahakikisha kwamba maji hayatakiwi kabisa. Kwa hiyo kokoto hizi ni rahisi kupitisha maji. Kazi nyingine ni kuhakikisha kwamba hakuna nyasi zinazoota. Ni rahisi, kungekuwa kuna formation ya udongo wa kawaida, nyasi ni rahisi sana kuota, lakini kwenye tuta la kokoto sio rahisi nyasi kuota. Kwa hiyo inaonyesha, inatupa ile visibility, kwa hiyo kuhakikisha usalama wa reli yetu unakuwa vizuri. Kazi kubwa lakini ambayo nimezungumza mwanzo ni kubeba mzigo. Ni madhubuti sana kokoto kubeba mzigo ambao ni mzigo mwendo.
Sawa, jambo moja ambalo nimelikumbuka hapa na ningependa pia kuliuliza, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilifikiria. Ujenzi wa reli ya kisasa hapa nchini unatekelezwa na wakandarasi tofauti tofauti, kwa maana ya vipande hivi tofauti tofauti. Kipande hiki cha tano kinatekelezwa na mkandarasi mwingine ambaye ni tofauti na vipande vingine, lakini bado treni itakayopita ni moja kwenye vipande vyote hivi, kwa maana ya line itakuwa moja kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza. Sasa nikijaribu kutazama mataruma haya sioni tofauti na yale mengine. Mnawezaje kuwa na vitu vyenye vipimo na vyenye usawa kwenye mfanano wa viwango na vipimo kwa kipande cha kwanza mpaka reli itakapoishia? Hii inawezekanaje ikiwa ninyi ni makampuni tofauti tofauti?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa maana hiyo kweli ni ukiipata unaweza ikakuchanganya kidogo, lakini leo nitawatoa wasiwasi. Kwa maana ya ujenzi unavyofanyika kunakuwa kuna matakwa ya mwajiri. Mkandarasi yote unayomuona anatekeleza vipande hivi tayari mezani kwake ana mikataba ya kutekeleza matakwa ya mwajiri. Kwa hiyo mwajiri huyu ndio mwajiri ambaye amewapa vipande vya kwanza, vya pili, vya tatu na vya nne. Kwa hiyo requirement zake ni moja. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama wakandarasi ni kutekeleza matakwa ya mwajiri ambayo yote yana standards moja. Wote tunatumia standards moja. Kwa hiyo wote tunakaribia kufikia kiwango kimoja. Kuhakikisha kwamba reli hii inakuwa na muunganiko mmoja kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Asante sana. Mtazamaji, umemsikia mhandisi hapo akieleza namna ambavyo reli hii pamoja na kwamba inatekelezwa ama inajengwa na wakandarasi tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, lakini yote itabeba mzigo mmoja. Namna gani tunaweza kuwa na reli ambayo inafanana kuanzia sifuri mpaka kilomita 1380 kwa maana ya katika fukwe za Ziwa Victoria mkoani Mwanza. Tuko katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Mwanza mpaka Isaka chenye jumla kilomita 341, na umetazama hapo maendeleo ya uzalishaji wa mataruma, moja kati ya rasilimali muhimu kwelikweli katika ujenzi wa reli hii ya kisasa. Lakini pia umeona eneo ambalo ni la maandalizi ya zoezi la utandikaji tayari imekwisha anza katika kipande hiki, na umemsikia hapa mhandisi akieleza masuala tofauti tofauti, ikiwa mara hii tunazungumza hapa tukiwa tumefikia zaidi ya 20% za utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hiki cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kufikia hapo hatuna la ziada. Wakati mwingine tena tuwe sote kuweza kufahamu masuala tofauti tofauti kuhusu shirika la Reli Tanzania, lakini pia miradi mbalimbali inayotekelezwa chini ya shirika hili, hasa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Kazi iendelee.